Yes, bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwanamichezo, mambo vipi mwanafamilia wa NIYAKO TV, karibu sana tuweze kuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo. Happy New Year kwako wewe, karibu sana tuweze kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, na leo tupo katika academy ya moja kati ya wachezaji ambao wamecheza katika vilabu mbalimbali hapa Tanzania ligi kuu. Mrisho Khalfan Ngassa maarufu kama Anko amecheza Simba, Young Africans, lakini hivi sasa ameamua naye kusapoti vijana wenzake, na tupo katika na moja kati ya wachezaji ambao ni zao kutoka hapa ndani ya Academy ya Enjoy Soccer, lakini pia amekwisha kupata na yeye sehemu ya riziki yake, anasema ya sehemu ya riziki ameweza kutoka hapa na sasa hivi tutaweza kumzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Official Mtu Msemaji, behind the camera iko ni Director Alpha. Karibu sana bwana mzee, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Majina yako?
Naitwa Jonas Jeremia.
Jonas.
Eh.
Sasa ni Bwana Yesu asifiwe au?
Bwana Yesu asifiwe ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Jonas bwana, mzaliwa wapi? Tuambie.
Mimi ni mzaliwa wa Tabora.
Tabora.
Tabora manispaa pale.
Manispaa.
Ndo makazi yangu, ndo nyumbani kwetu kabisa.
Tabora United. Sasa hivi wajiita TRA.
Ndo pale TRA nimecheza pale under 20, nimecheza mpaka FA.
Unaifuatilia? Acha utani.
Nilipandishwa kutoka timu ndogo nikapelekwa juu nikacheza kama msimu mmoja hivi. Baada hapo senior team.
Kwa maana timu ya senior team sasa.
Baada hapo ndo nikawa nimekuja huku tena kutafuta maisha. Unajua mpira ni mzunguko mrefu.
Kabisa. Da, Enjoy Soccer ulifahamu vipi? Ulifikaje hapa? Nani alikupa connection au ulisikia wapi?
Enjoy Soccer ni timu ambayo nilikuwa naifuatilia sana, ni kwa nyumbani kuna kipindi ambacho alikuwa wanarusha. Sasa nikawa napenda kufuatilia, nikapata namba zao, nikawa naongea na bosi mwenyewe. Anko kanielekeza bwana tunapatikana wapi, nimewasiliana naye vizuri. Kweli nikaja nikapokelewa vizuri. Nimefika kipindi ambacho alikuwa anacheza Ndondo Cup, ilikuwa mwaka juzi 24.
Mwaka gani?
Nimefika bwana hapa nimekuta Ndondo Cup, nikabahatika kucheza mechi moja, maana ilikuwa mechi ya mwisho nice. Kaonesha kazi ambayo inafaa.
Namba ngapi unacheza?
Mimi nacheza center half.
Center half.
Namba 5 kama kawaida.
Chafua. Noma sana. Enjoy Soccer, Mrisho Khalfan Ngassa kwa uchache ni mtu aina gani akiwa mkiwa naye katika sehemu ya mazoezi na hata nje ya mazoezi?
Yeye kwanza kwa ndani ya mazoezi yani ni mtu ambaye yuko serious sana. Akikupa majukumu anatakiwa uyafanye vile anavyokupa. Kwa sababu ukienda naye tofauti na kitu anachokupa mnaweza mkakorofishana, na apendi ile kitu ambacho anakuelekeza afu unakipeleka sivyo ambavyo alivyokuelekeza. Ila kwa nje ya mazoezi ni mtu fulani ambaye ni mcheshi, ni mtu wa watu, watu wengi wanampenda. Kiukweli.
Sawa, tokeo umeanza kucheza katika academy yake Enjoy Soccer, na pia umepata sehemu ya kujipatia riziki. Timu ya Big Man, safari ilikuwaje mpaka unapata connection kucheza katika timu ya Big Man?
Safari imeanzia, maana kabla sijaenda Big Man nilikuwa timu moja inaitwa Transcamp, timu ya jeshi hiyo. Ndio nimeanzia kule. Baada ya kule nimecheza msimu mmoja pale. Baada ya hapo nikawa nipo na injury ya goti. Baada nimerudi huku nimefanya mazoezi, sasa hizi nimeona kidogo nimerecover, ndio nikawa nimepata chance. Maana kuna Big Man wenyewe kwa wanataka watu ambao wako tayari, yani wako tayari kucheza ligi, maana championship sio poa, ni timu yani
Kuna ushindani pia kama ligi kuu.
kule ushindani ni mkubwa. Yani ni tofauti na ligi kuu kwa sababu championship bwana ni
Wanasema kule ndo watu ambao mnapambana ili mje mcheze ligi kuu tena.
ya. Kwa sababu ni watu kule wanatumia nguvu, power, yani kiufupi ni mchuano ambao yani tuseme ni mkubwa sana tofauti na ligi kuu, kwa sababu ligi kuu ukicheza ligi kuu osha kwa professional sasa hapo. Yani mpira unacheza mpira wa kawaida tofauti na championship, kwa sababu kule vitu vingi vipo kule. Unapambana navyo hivyo hivyo.
Pengine sasa timu yako iko nafasi ya ngapi sasa hivi?
Big Man iko nafasi ya nahisi ya 10. Kama sio 10 9.
Vipi sasa maisha pale yakoje tukiwa umefika pale Big Man?
Maisha pale yako vizuri, maana mimi nimefika pale nimeanza nao mazoezi vizuri, wamenipokea vizuri, nashukuru Mungu. Kocha wao tumezungumza naye vitu vingi ambavyo nimetoka navyo huku naye kaviona, na kuna vitu vingine ambavyo ananiongezea ili niwe mchezaji yule anayemhitaji zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Pengine kwa kumalizia sasa, matarajio yako mbeleni sasa kuja kucheza timu gani? Kwa sababu kila mtu ana matamanio yake, ligi kuu Tanzania bara.
Timu zipo nyingi kwa sababu siwezi nikasema natamani kucheza labda Simba au Yanga au Azam.
Kuna ile moja.
Lakini kwa mimi kama mimi ama chama ambacho mimi nalipenda kama Yanga. Sawa.
Yanga.
Yanga kwa sababu ile yani natamani sana kwa sababu kuna mtu ambaye namfuatilia pale kama namba yangu mimi naoifanya. Sawa, kazi ambayo tunaifanya uwanjani na mtu ambaye namfuatilia sasa hivi anaitwa Ibrahim Bacca.
Nani?
Koplo huyo. Huyo ndo mchezaji role model wangu nayemfuatilia. Kwa hiyo yani natamani siku moja niwe naye karibu, tucheze naye pitch kwenye pitch, tuwe naye tuna dabo naye, yani vitu vingi, maana sisi mpira bwana ni kujifunza. Kwa hiyo unapojifunza kutoka kwa mwenzako ndo na wewe unapata ile nanili. Hivyo.
La kumalizia.
La kumalizia bwana, si kwanza tunawakaribisha watu wengi waje kujiunga kwenye kituo, sababu hapa ni sehemu ambayo inakuza watu, kipaji chako kinaonekana, zinakuja trao nyingi, watu wengi wananilii, tunawakaribisha kwa Mrisho.
Nakushukuru sana.
Asante.
Yes, bana, nilikuwa na mmoja kati ya wachezaji ambao ni zao kutoka hapa katika akademi ya Mrisho Khalfan Ngassa akijulikana kama Enjoy Soccer. Ipo katika ligi daraja la kwanza, lakini ni hapo awali, lakini kwa sasa hivi ni NBC Championship. Ipo ndani ya timu ya Big Man. Natumai umeweza kumsikia. Pengine ni timu ambazo pia amesema anatamani kuja kucheza Young Africans, mabosi wa Yanga bana. Kijana huyu hapa anacheza center half na nafasi ya mtu ambaye amemtaja ni Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca Kopro, ndio role model wake. Natumai umeweza kumsikia. Maoni yako ni yapi? Tuandikie maoni yako chini ya video. Hii ni NIYAKO TV, usiache kusubscribe, to follow Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NIYAKO TV. Mimi ni official Mutre Msanaji. Behind the camera alikuwa ni Director Alpha. Instagram ni follow kule kwa jina moja la official Mutre Msanaji. Walafu wa minkum.